Kama hawezi kunifanyia hivi. Wewe ni mwanaume ambaye tumewekeana miadi mingi sana. Kumbuka tuliamua kustopisha mahusiano yetu ili kuendelea na masomo yetu, lakini kwa hili ulilofanya sioni thamani ya mimi kuendelea kuishi.
Alex, ni ujinga gani ule mnaofanya na wenzio?
Ehe, ujinga gani? Wakati sisi tulikuwa tunaustiri mwili wa marehemu.
Mnaustiri vipi mwili wa marehemu wakati mnajua marehemu kafa kwa kujinyonga, ile kesi iko chini ya polisi?
Shoga yangu, tulikuwa hatujui, tusamehe.
Sio mlikuwa mjui vitu vingine, mtakuwa mjiongeze nyinyi watu wazima. Mnaenda mnagusa ule mwili. Polisi wamekuja wamepima, wamekuta alama zenu za vidole. Ndio polisi waje wapime kila kitu ndio tukabidhi tujue tunafanyaje. Na sio mlivyofanya nyinyi. Sasa sikiliza. Mimi hapa natoka. Nitakuwa nipite huko mitaani kwa ajili ya kuchangisha rambirambi na kutoa taarifa kwa watu ambao hawajui hizi taarifa. Kwa hiyo majukumu yote hapa msibani nakuachia wewe. Hapa saizi ninachokuomba, uende huko uani, wasimamie wenzio, mtayarishe chai. Watakaofika huko wanapokuja msibani wakute chochote kitu.
Haya.
Na kutegemea wewe kila kitu hapo.
Haya.
Hivi umefanikiwa kuonana na Amina leo?
Hapana. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hazina uhakika kamili, lakini inasemekana Amina amejinyonga kwa kutumia shuka.
What?
Habari?
Safi afande.
Naam.
Nimefanikiwa kupata jina la yule mtoto.
Oh, kazi nzuri na natumaini tumeshafikia sehemu nzuri sana ya kazi yetu.
Ni kweli, lakini kuna madam na wasiwasi naye.
Habari hizo umezitoa kwa nani?
Jamaa anasema hazina uhakika kamili.
Baada ya Madam Happy kuonyesha ushirikiano, niliona kama kashtuka.
Achana naye. Hao ni walimu wa field tu. Ni wanachuo ambao wapo kwa ajili ya kujifunza hapa. Na hawezi kutuzuia kwa lolote. Na nimesikia wiki hii watakuwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuaga. Hebu mpotezee huyo. Hebu tudili na kilichopo mbele yetu.
Sawa, basi mimi ngoja nikaangalia faili namba 5.
Basi sawa, mimi nishatoka ofisini ngoja.
Ah, sawa.
Madamu Happy, habari?
Salama kwema.
Safi za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona kimya eti?
Kama hivi nisharudi tena.
Eti eh?
Tutakuwa wote kwa kipindi chote hichi.
Ina maana ndio umeajiriwa unafundisha shule hii?
Nimeajiriwa, nitakuwepo hapa hapa, tutakuwa wote.
Basi karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Sasa mimi sina muda mrefu sana wa kuongea na wewe, naelekea msibani.
Msibani tena?
Kuna mwanafunzi amejinyonga na kumpelekea kifo, kwa hiyo ndo naelekea huko, ila nafikiri nikirudi tutazungumza madamu. Karibu sana madamu.
Haya, nashukuru.
Haya.
Nafsi yangu imeshaanza kuwa na wasiwasi. Hata kaka yake apatikane kwenye simu. Na ile ndoto.
Ndoto?
Samahani, kuna binti nilikuwa namuulizia, sijui mtakuwa mnamfahamu.
Bila samani.
Mtakuwa mnamfahamu eh?
Ndio tunamjua kakaangu. Ila huyo binti kwa bahati mbaya amefariki usiku wa kuamkia jana, amekuta amejinyonga.
Mbona uko spidi sana? Na ukweli wote umefahamu?
Hapana. Namtafuta Madam Catherine.
Madam Catherine? Mbona yupo inaenda wiki sasa tangu afanyie pati ya kuaga walimu wa field wote. Ni wewe tu na Amina ndio mkwepo. By the way, Madam Catherine alijisikia vibaya sana baada ya kutambua wewe na Amina mkwepo kwenye kesi yake.
Wiki?
Rodi. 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 Rodi.
Na hapo unavyotuona tumetoka kuchangisha rambirambi kwa ajili ya msiba wake. Sisi tunaelekea msibani, kama hutojali tunaweza kuongozana.
Okay, sawa.
Nyamaza ndugu, pole, nyamaza.
Amina, tunabaki na nani?
Nyamaza ndugu yangu, usilie kiasi hicho basi, nyamaza jamani.
Amina. Amina.
Unasikia huzuni mpaka sisi.
Wala usingeondoka Amina.
Basi pole, ndio ishatokea.
Amina.
Nimefanikiwa kupata jina la yule mtoto.
Oh, kazi nzuri na natumaini tumeshafikia sehemu nzuri sana ya kazi yetu. Haiwezekani. Haiwezekani binti ambaye tulikuwa tunamtegemea kama shahidi yetu namba moja eti anajiua tu bila sababu. Hapa kuna mchezo unaendelea. Kuna mchezo tunafanyiwa hapa. Yaani haiwezekani from nowhere, from nowhere tu mtu anakuja kujiua. Kesi tulishaianza vizuri. Tulikuwa tunategemea hapa ndo tumalizie kesi yetu.
Yeah, ni kweli hapana. Na cha kushangaza zaidi, yule mtuhumiwa ambaye tunamtafuta inasadikika yule binti ni mdogo wake.
Unaona? Si unaona? Hapa kuna mchezo unafanyika. Yaani ndugu wa mtuhumiwa anajiua tu for no reason. Yaani anajinyonga. Hapa kuna mchezo unafanyika. There is reason behind. Kwa hiyo inabidi tuwe makini. Sasa nakuagiza. Naomba ukafuatilie. Tujue sababu ni nini ya huyu binti kujiua. Na tusipokuwa makini, hii kesi tunaenda kuipoteza na kwetu itakuwa ni fedhea. Kwa sababu tushapoteza muda mwingi kuifuatilia hii kesi.
Bila shaka hapana.
Nakuamini.
Oh, ah. Na ukisema ulie, utalia sana, utonyamaza. Ni bora utulie, ufikirie na sio kuwaza, ili malengo yatimie, ujue ishu kukaza. Angalau kama shida we so wa kwanza.
Hii ndio shule yetu. Ina mazingira mazuri, inavutia sana.
Karibu sana.
Shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika.
Mambo.
Niambia baba, mnanijua mimi nani?
Hapana, kwani wewe nani?
Mimi mwalimu kwa shuleni kwenu.
Oh, kumbe teacher. Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo. Naitwa Nela, peke yangu Piskali ya shule. Naitwa Leila aka Lei.
Unajua, kupenda au kupendwa ni mlango wa kwanza kwenye mahusiano. Kupenda ni upofu, kupendwa ni upofu. Na watu hawazeeki pamoja kwa kuwa wanapendana, wanazeeka pamoja kwa kuwa wanavumiliana. Maana upendo una kawaida unapotea. Utakapopotea, kinachomata pale ni kuvumiliana.
Kama imepangwa mimi kuwa wako, nitakuwa wako tu. Haina haja hata kunipa visenti vyako. Lakini kama haikuandikwa mimi kuwa wako, hata umbe dunia yako nipe niishi mimi peke yangu, sitokuwa wako. Halafu kingine, mapenzi hayahitaji mkamilifu kama wewe unavyokea, bali mapenzi ni ukweli na kuwa mwelewa.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, vipi mbona uko hapa?
Siko sawa, kichwa kinaniuma.
Oh. Maana yake leo hauingii midio. Sasa hicho kichwa ni vyema ukanywa dawa, lakini kabla ya kunywa dawa, hebu pima kwanza.
Okay, sawa mwalimu.
Okay.
Samani,
Nakusikiliza.
hivi yanayoendelea ni kweli?
Kipi hicho?
Ni kweli Amina amejinyonga?
Ni kweli Amina amejinyonga, ila jitahidi sana uwe sawa, maana wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu tena kwa muda mrefu, lakini jitahidi uwe sawa kwa kuwa hichi kipindi tunachoenda kuna mitihani kati yenu.
Sawa.
Umenielewa?